Wanatushinda Mbarali kwa maana ya Rujewa, Ubaruku, hawaibi. Wanatushinda Rungwe kwa maana ya Tukuyu mjini, wanatushinda Busokelo, wanatushinda Kyela. Lakini hapa jijini Mbeya wanaiba betri, taa, kila tukifunga wao wanaiba betri. Sasa hii ni aibu kubwa sana kwa jiji kama hili. Jiji la Mbeya lina wazee maarufu, lina viongozi wa dini, lina viongozi kama sisi, viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wote tuko hapa mjini, lakini betri zinaibiwa. Kwa hii ni changamoto kubwa, na hata leo hapa tunajadili, tunataka tuongeze taa za barabarani, kesi itakuwa ni ile ile, watu watakuwa naiba hizo taa. Lakini hapa tutajadili leo issue ya kamera kufunga kwenye mji wa Mbeya. Tunaamini tusipokuwa makini hata hizo kamera zenyewe zote zitaibiwa. Wataiba.
Swala la taa kwetu kwa mkoa wa Mbeya kwa kweli ni swala muhimu sana, kwa sababu mji wetu kama unavyojua ni mji ambao unaitwa Green City. Green City maana yake ni mji ambao una miti mingi. Kwa hiyo swala la taa kwa usalama wa mji ni muhimu sana. Sisi kama TANROADS kwa kuzingatia hayo tuliamua kuweka taa kuanzia pale Mafiati mpaka Isanga, takriban kilomita 7. Jumla ya taa ziko takriban 140 kwa gharama ya shilingi milioni 312 katika mwaka wa fedha 23/24. Lakini kwa masikitiko makubwa, kwa watu wasio waaminifu, taa zote zimeshaibiwa betri. Kwa sababu taa unaweza kuweka za betri au zile ambazo zile inborn ambazo hazina betri, lakini za zilikuwa ni za betri ambazo zilikuwa zinatoa mwanga mkubwa kabisa wa kutosha. Lakini cha kusikitisha kwa kweli taa zote zimeibiwa betri, na tunavyoongea sasa hivi hamna taa hata moja inayowaka. Kwa hiyo ninachoomba ndugu zangu watu wa mkoa wa Mbeya, hasa Mbeya mjini, kwa kushirikiana na uongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, tushirikiane kulinda hizi taa. Serikali inatoa hela nyingi sana ili kuweka mazingira yetu ya barabara katika hali ya usalama. Juhudi hizi basi za Mheshimiwa Rais naomba ziunge mkono, ili tunapofanya kitu hiki kwa ajili ya manufaa ya wananchi na manufaa ya mkoa, basi hizi taa ziendelee kuwepo, zisiibiwe. Wote tuwe walinzi wa hizi taa. Na tulisha nyuma sana maendeleo ya mkoa, lakini pia maendeleo ya wananchi, kwa sababu muhimu wa taa kila mtu anaofahamu.
Ila Mbeya yetu ni kama hatuipendi wananchi wa Mbeya, kwamba serikali inajitahidi kutuwekea mataa barabarani ili hata kama chombo cha usafiri labda pikipiki au gari kakata taa kwa ghafla, unaweza ukasafiri vizuri ukiwa katikati ya mji. Lakini vijana ambao ni watukutu wachache wenye tamaa zao wanajitahidi sana kuharibu mazingira na kuiba taa au kuiba mabeti ya kwenye taa za barabarani. Jamani, tujitahidi kama wana Mbeya, kama wenzetu walivyoiringa mataa kila siku barabarani nawaka na kwaoni. Hata sisi wana Mbeya pia tunaweza kufanya kama hao. Tuunge mkono serikali wanavyotuwekea mataa, na sisi pia tuwe walinzi wa hayo mataa, tusio wavunjaji wa mataa.
Sasa hapo tunashindwa kuelewa sisi ni Watanzania wa aina gani au ni watu wa aina gani ambao serikali inajitahidi kuweka mwanga barabarani ili hata kama giza totoro tupate unafuu kuepukana na vibaka, lakini inaonekana kweli vibaka bado tunawapenda. Taa wameiba, saizi mji ni giza giza giza. Tunaomba hebu tuweke ile tamaduni ya kuulizana mtu endapo namkuta kazini. Unaweza ukamkuta mtu kazini amevaa reflector, amevaa ile elementi ile, amevaa mabuti mazuri, akapanda juu ya hapo ya hilo taa, akatoa, tukaamini ni mtu ni muhusika, kumbe ni mwizi wa beti, anachukua mchana tu anaiba. Kwa tafadhali sana, tunaombeni sana watu wa makampuni, mwe mnatembea na ID zenu, mkitembea na ID zenu, hata tukiwauliza tupeni uhuru wa kuwauliza nyinyi ni kina nani, tutalinda kwa pamoja mali za serikali au kwa mali zetu, siko pamoja.